Nataka nifundishe then tutaenda kuomba kanuni za kujenga familia imara. Na naomba tufahamu familia ni zawadi ya Mungu. Familia ni zawadi ya Mungu kwetu. Familia sio mzigo. Familia sio laana. Familia ni zawadi. Ni mitazamo ya watu na matendo ya watu kwenye familia ndicho kinachogeuza familia iwe hell, familia iwe matatizo. Ni mitazamo ya watu na matendo ya watu kwenye familia, lakini from the beginning, toka mwanzo, Mungu hakukusudia hivyo. Mungu hakukusudia familia iwe hell. Mungu hakukusudia kwamba watu wa familia wakamiane. Mungu alikusudia familia iwe ni zawadi yake kwa watu wake. Mungu anapotaka kumsaidia mtu atampatia familia. Maisha yangu hayakuwa hivi nilipokuwa single. Na unafahamu singleness ni kipindi ambacho hauna familia ya karibu. Lakini baada ya kupata familia, kwanza familia ya kiroho, maisha yangu yalibadilika mno baada ya kupata ile familia. Nikapata exposure ambazo sio za kawaida nilipopata ile familia. Then nilipopata familia yangu, mke wangu, nikapata watoto, I tell you, maisha yangu yamebadilika mno. Your family is God's gift in your life. Kamwe usiichezee familia. Chezea kila kitu, usichezee familia. Bila kujali una mashabiki wangapi. Kama familia yako sio mashabiki wako, umeshindwa. Familia ni zawadi yako. Never take it as a burden. Usichukulie familia kama mzigo. Usichukulie familia kama shida. Kuna watu watafurahi kila mahali, lakini akifika kwenye ndani ya familia hana amani. No. Your family is your garden. Familia yako ni zawadi ya Mungu kwako. Fanikiwa kwenye kila kitu. Usipofanikiwa kwenye familia, you are a failure. Bila kujali unafanya biashara na mataifa mangapi, kama kwenye familia umefeli, ndugu yangu, ni kazi kuinuka. Familia ni zawadi ya Mungu. Mungu akitaka kumpatia mwanadamu zawadi, atampatia familia. Atampatia familia. So acha kuiona hiyo familia kama kuzimu. Is the best. Anasema go south, go west, home is the best. Nenda kaskazini, nenda mashariki, lakini nyumbani is the best. Home is the best. Nyumbani kwako sio mbali, familia yako haiko mbali. Na ndio maana tengeneza mazingira. Mungu akishaona kwamba akikufanikisha utaitesa familia, hatakufanikisha. I tell you, Mungu akishaona kwamba akikupeleka mbele wewe, familia yako itapata tabu, hata ruhusu. Kuna watu fedha zao hazisaidii familia yao. Ni ubatili kuwanunulia marafiki kuku ya kuchoma, alafu wameshiba, unaambia ongeza, alafu watoto wako unawaambia vumilieni, kuleni maharage. Maharage ni mboga nzuri lakini kwenye jamii yetu haina alama nzuri sana. It's not, haina alama nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Now, ni ubatili kuitesa familia for the sake of other people. Yaani watu wengine wafurahi, familia yako inateseka. Mungu anapotaka kumfanikisha mtu, kwanza ataangalia mahusiano yake na familia. Unajua Mungu alijivunia sana Nuhu. Nuhu, maandiko yanatuambia kwamba dunia yote ilikuwa imejaa na uovu, lakini Nuhu alipata kibali mbele za Bwana. Unajua ni kwa nini alipata kibali? Nuhu alikumbatia familia. Nuhu alishika familia.
Kwenye kizazi hiki ambacho kimeharibika, umeishikaje familia yako? Umewashikaje watoto wako? Umeshikaje mkeo? Kwenye dunia ambayo imejaa uchafu wa kila aina, kila mahali, umeikamata vipi familia yako? Nuhu alikamata familia. Kwa miaka 120 Nuhu alikuwa anajenga safina. Na the good news ni kwamba kujua kwamba Nuhu was a family man. Maandiko yanatuambia Nuhu hakuingia peke yake safinani. Maandiko yanasema Nuhu aliingia yeye na mke wake na watoto wake na mabinti zake, waume wa watoto wa binti zake na wanyama wake, aliingia nao. Maanake ni kwamba Nuhu aliweza kwa influence familia yake kumpenda Bwana. Hicho ndicho kilichomfanya Nuhu apate kibali machoni pa Bwana. Ukitaka kupata kibali mbele za Mungu, treat well your family. Ihudumie vizuri familia yako. Hakunaga utukufu. Wengine unawasemesha vizuri, unaongea nao vizuri, lakini nyumbani unaongea nao ovyo. Hakunaga utukufu. Kiuhalisi ni kukosa heshima mbele za Bwana. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha Timotheo wa pili sura ya kwanza, kusoma mstari wa 5 pale, tunaona kumbe kuna imani ya unafiki. Anasema kwamba nikikumbuka imani yako iliyokuwa kwa bibi yako. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5. Asema na ilikuwa kwa mama yako. Asema ambayo sasa, asema na kwa Timotheo wa pili, this is Thessalonians. Hii ni Wathesalonike mpendwa. Anasema Timotheo. Asema nikikumbuka imani yako. Asema nikikumbuka imani ulio nayo isiyo na nini? Isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza kwa bibi yako Lois na katika mama yako Eunike, nami na sadiki na wewe unayo pia imani isiyo na unafiki. Sikuiona kwa bibi yako, sikuiona kwa mama yako, ninasadiki pia na wewe pia huna imani ya unafiki. Imani ya unafiki ikoje? Imani ya unafiki, unaongea na mtu vizuri kabisa, anasema hello, yani ukikata mnasemaje? Leta maji. Alafu sema kita. Yani kwa kweli Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana. Watoto wako sasa, hey! That is ni imani ya unafiki. Watu wa nje wanakufurahia, ndani wanateseka. Na iko hivyo kwa watu wengi leo. Kwenye ndoa nyingi, life is like that. Wamama wengi wako kanisani, wanaongea na watu wengine vizuri kabisa. Sikiliza. Sikiliza my friend. Alinifundishaga kakangu mmoja. Anasema kwamba siku nikivurugwa na mke wangu, yaani nisipokuwa na amani na mke wangu, msitegemee kuwa na amani nyie. Msitegemee mimi nitakuwa na amani na nyie. Siku kichwa changu hakina amani na mke wangu, usitegemee kwamba mimi nitajifanyisha niwe na amani na wewe. Maana ni nini? Maana ni kwamba sio sawa kwa watu wengine una amani nao, lakini ndani na mumeo makwazo. Bosi unaongea naye vizuri, lakini mumeo unaongea naye rough. Hiyo ni imani ya unafiki. Imani ya unafiki. Maandiko yanasema nikikumbuka imani isiyo na unafiki. Kumbe kuna imani za unafiki. Imani za unafiki. Imani za unafiki ni zipi? Kwa mchungaji, Bwana asifiwe baba. Kwa mumeo, tandika kitanda. Nimesema toa neti. Futa viatu. Imani ya unafiki. Sawa eh? Why? Huyo mchungaji wako, Mungu angalii tu mahusiano yako na mchungaji, Anaangalia mahusiano yako wewe ulivyo halisi, unaonekana kwa mumeo au kwa mkeo. That is, hicho ndicho kipimo chako cha baraka. Hii ndio sababu kwa nini leo watu wengi unaona mbona wako vizuri lakini mbona maisha hayaendi. Mungu angalii kama wanadamu angaliavyo. Wanadamu watatuangalia uso, lakini Mungu atatuangalia moyo. Tunahusiana vipi na watu wetu wa nyumbani? Tunahusiana vipi? Unamhitaji mumeo boya, kwa mfano. Mumeo unamuita boya. We boya wewe. Mumeo unajua? Hatujawahi kusikia unamuita mchungaji wako boya. Mungu hataangalia ulivyomheshimu mchungaji, ataangalia ulivyomheshimu mumeo nyumbani. Na baraka yako inatokana na hicho, sio ulivyo pretend. We have a lot of pretenders in the church today. Pretenders. Ndio maana unashangaa maombi tunaomba, kutoa tunatoa, mambo yaendi. Mungu angalii kama mwanadamu angaliavyo. Wewe utafanya usanii mbele za watu. Watu wanasema, jamani, mama yuko rohoni huyu. Wewe kamkago nyumbani utajua kama yuko rohoni au yuko mwilini. Zingine ni sanaa. Kuna watu wamezaliwa kwenye familia za kisanii. So anafanya usanii mpaka kwenye ibada, kwenye maombi usanii. Sikiliza my friend, Mungu angalii kama wanadamu angaliavyo. Na nimegundua mtu akiwa ameokoka kweli, mmoja kitu ambacho kinachovunjika ni kiburi. Na kiburi ndicho kizuizi kikubwa cha kutenda kwa unyofu. Kiburi kinataka kijifanyishe, kionekane tofauti. Kiburi kinadanganya. It can pretend. But mtu ambaye ameokoka kweli kweli, moyo wake unakuwa umevunjika. Anachokifanya sirini ndicho anachofanya waziwazi. Na mwisho wa siku mtu huyo atabarikiwa. Unajua kwa nini kule nje unamkuta mtu hajaokoka lakini ana familia tu inaenda vizuri, inaendelea? Ni kwa sababu ya hichi kinachokuambia, kiburi na unafiki. Our friends there, they live maisha halisi. Wewe ni mke, nyenyekea. Wewe ni mume, penda. Finished.